Mama Bella, ile mambo yote ulikuja ukaniambia ati huyu msichana hana ndoa, hana mtoto, mbona ukanidanganya? Vile sasa ametoka kwa hii ndoa ya msichana kijanangu, tena ako na mimba. Hii ama hii ni nini?
Si ni mimba?
Hii ni nini?
Unaona kama ni nini? Si ni mimba?
Aki mama, mbona hauna haya? Mbona hauna haya?
Sasa mbona unasikia wivu mtoto wako akipata mzee aoleke? Na alikataa kijana wako, unatakaje?
Na wa 10.
Hata sasa mimi nikipata mzee nitaoleka tu. Ni nini shida?
Sasa ukipata unaoleka na
Naoleka. Kwani shida iko wapi?
Si bora maisha iendelee, Oscar.
Si bora maisha iendelee.
Eh.
Ni kama eti tunakaa, ni kama eti tunabishania nini? Msichana ukiwa hata huyu akikuacha tutatafuta mwingine. Wasijaribu kukutishia.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula ndio chakula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula.
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze, natashukuru sana. So maze, imebidi pia Mr. Felix hapa akaita madha yake juu hizo ni accusations kubwa maze, na unajua madha Felix ndio alikuwa na Felix time Felix alikuwa anaenda kwa kina Bella hapa kupeleka vitu kama mahari ama kusema kijana wangu angependa kuoa msichana wako. So imebidi Felix alikuwa ameorganize before tuanze, hata alikuwa ameorganize madha yake akuja hapa haraka upesi ndio tujue mazee venye itakuwa. Kwaje mama Felix?
Niko poa sana.
Maisha nakuelekaje mami?
Naendelea poa, nashukuru.
Sijui kama ulikuwa umesikia ile story ya Felix yenye ile mambo Felix alikuwa South Africa, nasikia ati huyo mtoto anaitwa Mega aliletwa kwako na mama yake akisema ati anaenda kutafuta kazi, and since hapo hamjaionana tena. Ni unaweza kwa hiyo story ni ukweli kamili?
Hiyo story ni ukweli kabisa.
Na ilienda aje madhe? Huo ndio unaweza tuelezea vizuri. Jua ndio ulileta huyo mtoto.
Sasa huyu msichana anaitwa Bella, ni msichana wangu ameolewa na kijanangu. Kijanangu alikuwa South Africa by then, akakuja akaniambia, madhe, nimeleta Mega hapa, unikalie na mtoto niende nitafute 1 2 3. Na mimi kama mzazi singekataa juu huyu alikuwa mjukuu na ndio akamwacha nyumbani.
Alafu?
Na since then sikuwahi ona huyu msichana tena, hata simu hakuwahi piga tena, na nikimpigia alikuwanga mteja throughout.
So alikuja akisema ati anaenda kutafuta kazi akileta mtoto.
Hata alikuwa na mdomo mzuri kabisa, aliniambia ati ameshapata kazi, sasa sijui hana pesa ya kulipa daycare, sijui. Na mimi kama mzazi na sasa ni damu yangu, nikamwambia ni sawa. Sikuwa na shida na yeye, na tukaagana hivyo na tukasema tutakuwa tunapigania simu. Since then hajawahi.
Ulikuwa umeelezea madhe after hiyo story mlienda kwa baby shower. I'm sure kaa kwa hapo ulikuwa umemuelezea, si ndio?
Nimeeleza kila kitu. Na venye kulifanyika.
Hiyo mambo venye tulienda kwa baby shower tukapata huyu akifanyiwa mambo na pia akakata Meg.
Alishtuka sana kwanza.
Sasa madhe, sijui hii story unaweza sema nini kuihusu, sababu unajua kuna vitu mingi tumejua, kuna vitu mingi mtoto wako hapa amejua, na ni vitu zingine hurting na ni vitu pakubwa. Kitu ya kwanza ningependa kuuliza, time Felix alikuwa anaolewa, anaoa Meg, nani Felix alikuwa anaoa huyu Bella, mlienda kwa boma ya kina Bella hapa, mlienda kwa mama Bella mkaomba msichana?
Mimi huyu kijana wangu alikuja akaniambia ashapata msichana na anataka twende kwa ile boma ya yule msichana, na nikatafuta watu kadhaa kama mama na tukaenda kwa ile boma.
Boma ya kina Bella sasa.
Boma ya kina Bella, huyu mama huyu wako hapa.
Kwa huyu mama.
Na tukaenda tukaongea kama wazazi na tukawauliza pande ya kijana, huyu ni msichana? Wakasema ni msichana. Huyu ako na mtoto? Hana mtoto. Ashaiolewa? Unajua sasa pande yetu lazima tu clear everything. Huyu mama akasema huyu msichana karibu aseme ni bikira, hatukumuuliza hiyo, lakini alisema huyu mama mtoto kabisa kabisa, hana mtoto, hajaiolewa, ako clean kabisa.
Hiyo ni kweli Kenya madhe anasema?
Ni ukweli mwenye ulisikia. Sasa kutafuta huyu msichana, yani kumchukua ndio akuja akuwe my wife. Nilikuwa nimeshaambiwa uzuri wake, hakukuwa na ubaya wote. Msichana mzuri, hajai kwa ndoa, hajai hata sijui. Bella.
Na sasa Baadaye I'm sure kama venye unajua hiyo trajectory yenye unachukua inamaanisha labda kenye mliambiwa haikuwa hiyo. So sijui ungependa kuambia nini huyu madhe, sijui ungependa kuambia nini huyu Bella, your former daughter in law.
Mimi nikimwangalia hivi hata namshangaa. Back then sasa ile vile hata alikujanga ile mambo yote tulimvumilia, hata ile vile hata alikuwa anaombaga msaada kwangu, hata kwa kijana wangu, hata kusaidia boma yao. Mimi nimekuja kushangaa. Hata mambo zingine kijana wangu ndiye amekuja kuniambia, hata nguo zenyewe huyu msichana hakuwa anaosha. Vile hata marafiki zake walikuwa wanakuja kumwambia Bella ako hivi na hivi, na yeye anasimama kama mzee wa boma anasema sitaki kusikia maneno zingine zinaongelelewa msichana wangu. Na mimi namwambia kijanangu, usiwahi taka mambo za kusikia, afadhali ukikuja ukirudi hapa ukuje uchunguzie.
Ujione.
Na sasa vile sasa amekuja sasa mambo ikafanyika, mi nimeshangaa kabisa. Na ndio ninataka kuuliza huyu mama, Mama Bella, ile mambo yote ulikuja ukaniambia ati huyu msichana hana ndoa, hana mtoto, mbona ukanidanganya? Sisi tulikuja hapo na heshima na watu wako na heshima zao, tukaongea kama wazazi. Mbona ukae hivyo? Mbona ifike hapa?
Ulikuwa unataka nikuambie ukweli ama ulikuwa kwani kuna ni uongo gani hiyo yenye nilikudanganya?
Tumekuja kujua hii ndoa ya msichana wako ndio akuja kuolewa na kijanangu, alikuwa ameoleka kwingine na alikuwa na watoto wangapi? Vile sasa ametoka kwa hii ndoa ya msichana kijanangu, tena ako na mimba hii, ama hii ni nini?
Si ni mimba?
Eh?
Si ni mimba?
Hii ni nini?
Unaona kama ni nini? Si ni mimba?
Aki mama, mbona hauna haya? Mbona hauna haya?
Sasa mbona unasikia wivu mtoto wako akipata mzee aoleke? Na alikataa kijana wako, unatakaje? Eh?
Mama, acha nikwambie kitu. Sisi kwetu mama yangu ni ana heshima, nidhamu, eh? Hajaiacha mtoto. Kwetu watoto hawachagui.
Unajuaje?
Eh?
Wewe unajuaje aje mtoto?
Sijui mama yangu ana tabia mzuri, si kama mama yako.
Mama yangu ndo ako na tabia mbaya.
Na tena hebu nikwambie, mama hufundisha mtoto tabia zake. Sasa ukiona vile huyu kijanangu alikuletea mtoto umsalimie, ni vile nimemlea. Nilimwambia huyu mtoto akitaka kwenda kusalimia mamake amsalimie, lakini wewe inaonekana umefundishwa na mamako. Ukitoka kwa huyu kijana unaruka kwa mwingine. Eh?
Kwani mnamwekea limit ya kuoleka?
Mwanzo mam, sikia, sitaki kukukosea heshima. Unaona mimi na mtoto wako tulielewana kabisa, tumeachana. Ni sawa. Na mimi tumeelewana na yeye, nime move on na maisha yangu, a move on na maisha yake.
Hiyo mko mmeelewana ilikuwa lini?
Baada ya kumaliza baby shower. Hiyo siku ndo alikuja akajua ukweli kuwa nimeolewa na niko na mtoto, niko na nafanya na bwana mwingine na niko na mimba. Yeah. Baada kutoka hapo si ulituita. Yeah, hiyo ndo tuliongea na tukakubaliana. Sasa nashangaa saa hii kidogo simu unaitwa sijui ukuje tuongee nini kidogo nini. Sasa mimi nashindwa kumuelewa. Unafuatilia nini tena be?
Ni sawa tu, hiyo itakuwa. I think Mama Bella, unajua kenye Mama Felix anataka kujua tu ni mbona akikuja kuitisha msichana, mbona huko yambia msichana ameolewa? Okay, najua tumuulize hiyo swali before, lakini hiyo ndio swali jibu huyu mama anataka kuwa hiyo swali.
Lakini hiyo maswali haikuangi, tuseme kusema ukweli, tuseme tumeenda kwa kina kijana sasa kuelezea. Utaenda umuelezee mpaka mwanaume mwenye umelala naye from the word zero. Utawaelezea kila kitu yote ya kwako? Eh? Hiyo ndio unataka kujua? Ndio ulikuwa unataka kujua?
Shida. Mi nimekuambia ukweli. Vile tulikuja na mzee mwenye alikuwa anaongea, aliuliza katika nini kabila letu lazima tuulize kama ako na mtoto. Mungesema ako na mtoto mahali fulani na tumuchukue, kwa sababu sisi tunachukua ng'ombe na kamba yake.
Ningemlea.
Hatuwezi chukua ng'ombe tuache kamba. Juu hiyo ni tungechukua hao watoto.
Mnamchukua kiaje na huyo mtoto ako na babake? Mnamchukua kiaje na mtoto ako na babake? Babake si amekubali kulea mtoto?
Na mbora mkaficha?
Mtoto ni mtoto.
Mbona mkaficha?
Mtoto ni mtoto.
Kijana wako ndiye anakataa kulea wake.
Na hatukatai.
Lakini huyo kijana mwingine alikuwa mzuri sana, amekubali kulea mtoto wake. Eh?
Mama, nakuhurumia sana.
Unanihurumia kiaje?
Unajua nakuhurumia sana juu si uko na wasichana wengine hapo watatu, na wote hakuna mwenye ameolewa.
Kabisa. Na unajua niko na wivu juu naona niko na wasichana wa smart wewe, hata wewe uko na msichana kweli?
Mama, achana na watu.
Ako na msichana?
Mimi nawashangaa.
Ai, huyu mama, na ndio maana nilikwambia toka kwa hiyo ndoa. Wacha nikwambie.
Mimi hata nawashangaa, achana nao.
Eh? Ni kama wachawi hata huwezi elewa.
Mimi nashindwa wanatufuatilia nini?
We msichana, hebu nikwambie, sahi bado uko mchanga. Afadhali ufuatilie maisha yako. Ukifuata hii maisha ya mamako, sahi mamako ako na mzee, ana mzee. Sasa mbona akutumie kama wewe ni asset yake? Ati ukiingia kwa huyu kijana Unaingia akiishiwa na pesa unaruka kwa ndoa ingine. Ukiingia uko sure, mi hata nashuku sana. Hata huyo mwanaume amekuwa nashuku sana hii mimba ni yake. Wewe vile nakujua wewe hivi.
Sasa mama,
Nilikuvumilia mengi, nilifunika mengi hivyo wakati kijana yangu alikuwa huko.
Huo ndio akaunti yake.
Ha? Mbona uko hivyo?
umefunika nini? Mbona hukumwambia ukweli?
Mbona hakumwambia?
Nini
Mbona
Sikutaka
ulifunika mama?
hukumuelezea?
kuvunja ndoa na sikutaka kuingililia kitu kama si uko sure. Na ndio nikamwambia vile alikuja, nikamwambia fuatilia juu singetaka kuingililia uhusiano wako na yeye.
Na hivi mtoto wako vile alikuja, alikwambia alikuwa na wanawake wengine?
Hakuwa. Uko na ushahidi?
Na wewe uko na ushahidi ya kuwa mimi sikuwa natulia kwa boma?
Niko na ushahidi, iko hapa. Hata
Ushahidi gani?
Nini si?
huyu mtoto, huyu baba mtoto si mlikuwa naye high school? Si mlikuwa naye high school? Ninaweza juaje hata huyo mtoto ulikuwa umezaa naye ni wa kijanangu? Unajuaje huyu mtoto ni wako? Hii kiruka njia. Hii ni kiruka
Mama, usijaribu
Mimi ndio niite hivyo kiruka njia.
njia, wewe ni kiruka njia.
kunitusia msichana wangu wewe. Usijaribu kunitusia kiruka njia aje.
Hii ni kiruka njia.
Mbona umezaa kijana mweupe na wewe ni mweusi?
Sasa si uoni huyu mtoto anafuatilia.
Na mzee wako ni hivi.
Niko na si mzee wangu ni mweupe.
Ni mweusi. Sinamjua. Ni mweusi. Ni mweusi.
Ulimuonea wapi?
Kwani sijaienda kwenu?
We.
Sijaienda kwenu?
Nakwambia we
Mbona nyinyi wote ni weusi na mmezaa kijana mweupe?
hebu nikwambie mama.
Ambieni kijana ukweli. Hata kijana anaweza kuwa ndiye ako na laana hizo za kuenda akioa hapa mara hapa mara hapa.
Sisi hatuna mambo hizo zao.
Huyu kijana amezeeka, ni venye unaona hawezi pata bibi mwingine. Sasa msichana wangu we move on.
Nashindwa wananing'ang'ania nini?
Move on.
Wacha mimi niendelee na maisha yangu.
Si ati unajua
Ni nini?
Ni nini shida ya hawa?
I think kenye tu mimi naweza sema sidhani kama ni kung'ang'ania. Unaona kenye iko hapa madhe, Mama Bella na Bella, kuna mtoto hapa katikati, si ndio? Kuna ndoa hapa katikati, kuna hii tunaita dowry, mahari katikati. Pia huyu anasema alinua familia yako, unaona? So unaona madhe, kuacha hizo vitu hivyo si rahisi madhe. I think unaelewa. Juu anasema alipatia boma yenyu kidogo ilikuwa kwa ile level lako anataka. So akainua. Ama nadanganya madhe?
Ukweli kabisa, hata chakula ya kukula, mavazi ya kuvaa, huyu hata alikuwa anatembea na slippers. Vile mtoto wangu amekaa kama amerudi chini. Huyu mama, I wish ungemuona.
Na mimi ndio nakuuliza, hebu niulize.
Uliza.
Sasa ukimwaga maji hapa alafu ikauke, utachukua ndoo tena uanze kuirokota? Hiyo ni kitu ilikauka.
Hawezi.
Sasa ni nini anashindia eti mahali sijui nini? Kwa hivyo alikuwa anatusaidia saidia akiwa na mambo zake.
Hebu nikwambie mama, usitukane mkunga, uzazi ungalipo. Unaweza kupata shida. Unajua shida si kuisha huisha. Saa hii ukiweza shikwa na shida, huwezi taka tukushikilie.
Hata siwezi.
Na hata kuachana kwa mtoto wangu na wewe ni vile tu tumetaka kukuja kujua kinagaubaga what happened. Si ati kijanangu anataka huyo msichana wako.
Anamtaka, mbona anafuatilia mpaka anaenda kwa baby shower?
Nimtakie nini?
Anamtaka, anamtafuta mpaka kwa
Wewe
Nimtakie nini mimi?
baby shower akamharibie.
amekwambia amekutaka.
Mimi simtaki hata kidogo.
Wewe amekwambia anakutaka.
Anaenda kukuharibia kwa nini?
Hata mimi simtaki
Eti
Na mbona
madhe, hata mimi simtaki.
alikuja kupata mzee.
mamako anasema hapa ati tunamtaka?
Yeye ndo anatufuatilia, nini anatufuatilia?
Mbona anamfuatilia? Ingekuwa lazima aende kwa baby shower?
Ni yeye ndo anatufuatilia.
Ilikuwa lazima aende huko? Ingekuwa lazima aende huko?
Unajua kwenda kwa baby shower, according to ile information nilipewa na Felix na mtoto wake Meg, ni Meg aliinsist anataka kuona madhe. So unajua kuna hiyo uchungu inakuja, that I want to see my mom, lakini saa so ikabidi anitafute, ndio mimi tukafanya uchunguzi pamoja na intelligence kutoka kwa rafiki yake ya huyu mmoja wa rafiki yake alimwambia that kuna event inafanyika, unaona. So ni Meg aliinsist nataka kuona mama yangu, haikuwa ati huyu anataka kwenda kuona madhe.
Na mbona yeye alienda? Si mungeenda muweke mtoto kama mahali kama pale aende aone mamake? Nyinyi hata nyinyi mlikuwa mmeenda hapo kufanya nini?
Sasa ina make sense aje madhe?
Ina make sense yeye alikuwa anaenda kufanya nini? Kuharibu. Juu anaona amezeeka. Mzee umezeeka wewe, tafuta bibi. Tafuta bibi. Na saa hizi sidhani kama kuna msichana anaweza kukubali.
Mimi nishawaambia kitambo, I move on.
Si ameishiwa sasa, saa hii ni msichana mgani anaweza mkubali huyu?
Yeye ndo hataki kuelewa.
Unasikia venye wanaongea?
Ni msichana mgani anaweza kukubali?
Nipeleke mtoto nimtupe. Nimuache. Mimi situpagi watoto. Niache mtoto wangu mahali hata hajulikani.
Itabidi ulee. Juu wa kwanza alilea, wewe itabidi ulee.
Kulea sijakataa, nitalea.
Itabidi ulee.
Nitalea.
Mamako si ndiye huyu? Si achukue mtoto alee.
Mimi kama mama ya kijana na huyo ni mjukuu wangu.
Na ni mjukuu wake.
Mimi hatuwezi bishania mjukuu wangu. Aje, hatuwezi bishania mjukuu wangu. Ni vile tu mjukuu wangu ameishi kusema na miss mom, hebu niende nikaone mom. Hata hatukuwa tunataka anything. Alikuwa anataka tu akuje just a hug of her mom. Akuje akuhug, akwambie turudi. Si hata hakuna usaidizi wote tulikuwa tunataka, hatukuwa tunataka chochote. Ni ile tu alikuwa anaishi kusema twende kwa mama. Na sasa tukasema siku hizi kuna cooperating. Anaweza kuja anakusalimia tunarudi na yeye. Mi saa hii watoto wangu wote wameniondokea. Huyu kukaa na huyo mjukuu itanishinda. Kama nimefikisha kijana hapa, huyo mjukuu ndiye atanishinda.
Na sikaliniona sikameenda.
Sasa hii anajifanya
Ulimfanyia madharau gani? Ulimfanyia madharau gani? Huyo mtoto hata saa hii akikaa kila wakati analia, mpaka mimi mwenyewe aliniuliza, "Shosh, huyo ni mamangu kweli?" Mimi kama mzazi nilishindwa nitamwambiaje? Mamangu, wewe mtoto msichana nikuulize. Wewe ulienda matande, ulisikia hiyo uchungu ya watoto? Ama ulienda ukapewa?
Si ulikuwa unasema ati venye huyo mtoto ulikuwa
Kwani watoto hupeanwa?
Ni kama
kidogo tu, kidogo tu ulikuwa unasema ati huyo mtoto si wako.
Si wangu.
Hebu ambie mama ya Felix, mbona unashuku mtoto Meg si wako?
Wacha nikwambie madhe. Unaona ako katoto kwenye unang'ang'ania. Nilika kuonesha madharau. Mwanzo sio katoto kangu.
Kwa nini una
Unajua ni kwa nini?
Hata mimi naonanga hivyo.
Wakati nimeenda ward kujifungua, mimi mwenyewe tu nilijua tu kwa akili zangu nimezaa mtoto kijana. Sio kwa katoto unaniambia.
Alafu baadaye ukapata
Alafu baadaye nikapata nikatoto nikasichana. Sasa sijui kama pia wewe unaingilia kwa hiyo game yao nao madaktari kunibadilishia mtoto.
So anasema alibadilishiwa mtoto hospitali.
Na no wonder. Mimi hata sikapendi. No wonder.
Mimi hebu nikwambie kijana. Hebu nikwambie msichana. Mimi nimeokoka. Na nikiwa hata mbele za Mungu mimi naleanga huyo mtoto, either ni damu yangu ama si damu yangu. Nikiwa mbele za Mungu najua ninafanya kitu ya haki na siwezi tupa huyo mtoto, hata useme si wake, hata useme si wa kijana yangu. Mimi nitasimama na haki ya Mungu, nitasimama, nitalea huyo mtoto na siwezi mtupa. Wewe uko na roho gani ya mama?
Hiyo ni wewe madhe na damu ya Mungu.
Na nikuulize madhe, Ubela kusema ati yeye akizaa alidhani amezaa mtoto kijana na baadaye akapata ati mtoto ni msichana. Ina make sense kwako?
Mi hata mi nimeshangaa. Na sijaisikia hiyo maneno, hajawahi sema.
Tashangaa sana.
Na huyu mwanamke ni kuonyeshana from the word go. Huyu sijui roho yako ni gani wewe. Mbona huyu mama ulipelekwa kanisani na huyu mamako?
Wewe juu wako uliwapeleka.
Mimi nimewapeleka.
Ni maendeleo gani wako nayo juu uliwapeleka?
Hebu nikwambie
Wanaenda wanashika makazi, wanaacha, wanafutwa. Ni nini wewe mama? Wewe huoni uko na laana inakufuata wewe?
wewe una
Wewe huoni uko na laana inakufuata?
daktari, vile tumeenda kwa daktari tumeambiwa huyu msichana mzee wake wa kwanza alienda akamwacha akiwa amefilisika. Amekuja kwa kijana yangu amemwacha amefilisika.
Mbona usituambie ulienda kwa mganga si daktari?
Hatukwenda kwa
Na wewe unasema ni
Ni daktari mgani
mganga.
Mkristo madhe.
huyo mwenye anajua mambo ya mtu?
Huyo ni daktari, si mganga.
Daktari mgani? Si tuambie hata si
Huyo si.
Huyo ni mganga madhe.
twende. Eh?
Unajifanya hapo Mkristo na unaenda kwa waganga.
Si tuambie hata si twende.
Hebu nikwambie ni mara ngapi wewe nimekushika nikiambia watu mnaendaga kwa waganga na huyu mamako?
Kanisani Bible.
Unafikiria sijui? Unafikiria sijui?
Wacha nikuambie,
Ni mara
Sasa wewe
unaona huyu mama
ngapi mumetaka kuua huyu kijana wangu mnapingwa na maombi?
maombi gani?
Mambo ngapi?
anauawa kiaje? Anauawa kiaje?
Maombi gani?
Anauawa kiaje?
Mumemwendea mara ngapi? Hebu tuacheni kubishana hizo mambo. Tuacheni kubishana.
Anauawa kiaje? Unajua ni kama uko na mambo mingi.
Tulikuwa tunataka kukuja kujua ukweli vile mko na
Wewe ni kama kuna stories zako wewe.
Ako na zake usi.
Hebu tuambie tunataka kuua mtoto wako kivipi?
mara ngapi? Hebu kwa huyo daktari ametusaidia sana na ataendelea kutusaidia sana.
Kumaanisha nyinyi pia ni washirikina.
Ni mganga huyo, si daktari, huyo ni mganga, acha kutudanganya wewe.
Mganga. Kwa hivyo mnaenda kwa waganga alafu mnatukujia.
Huyo si mganga, hebu nikwambie.
Ama mmepewa dawa?
Eti daktari.
Unajua mnaweza fikiria vile nyinyi mko ndivyo tuko. Hatutabishana mambo mingi. Tumewaachia Mungu. Either huyo mtoto wangu ni ulimbadilisha ama hukumbadilisha, mimi ni mzazi. Vile nimezaa huyu ndiye hata huyu, hata kama sijui mamake sijui babake, nitamlea kama mzazi. And that's all. Nimewaachia Mungu.
Na sasa wewe unadhani kuna hiyo information ulikuwa umesema that Mr. Ben hajui kwamba ulikuwa umeolewa kwa ndoa ingine before uolewe na Felix. Wewe unadhani atareact aje akisikia hiyo story?
Wacha akikuja ndo tutajua vile atareact, but nilikuwa nimepanga hizo stories zote, nilikuwa tuna time mzuri, tukae tu mwenyewe chini na yeye tuongee.
Umuache. Umuache.
Nimwache.
Muelezee.
Umuache na muache na mtoto wake.
Kama hukuambianga huyu unapanga kumwambia aje?
Anaachwa.
Anaonekana wapi ndo?
Tabia yako
Anaonekana wapi ndo aambiwe? Anaonekana wapi?
Na akikuacha unaweza fanya aje?
Nani?
Nani Ben?
Najua Ben hawezi niacha.
Mbona mnamwombea achwe? Mbona mnamwombea achwe?
Ameshikwa na madawa, ameshikwa na madawa washirikina hao.
Mbona mnamwombea achwe?
Madawa gani? Mshirikina ni wewe umetoka kwa daktari saa hii.
Wamemshika na madawa.
Wewe si ndo mshirikina?
Huyu sasa ni mtu huyu.
Ben hakuna kitu anaona, huyu jamaa hakuna kitu anaona saa hii.
Anaenda kwa nini kwa mganga?
Hakuna kitu anaona.
Ben ameshikiwa madawa.
Alipelekwa huko. Ameshikiwa madumba mbaya sana.
Hata wewe ulishikwa madawa?
Hai. Hata sijui niliku, si ndio kama nilikuoa na ulikuwa na nini mwingine sio ni madumba.
Sasa huyu utasikia madawa usikie wapi?
Kama nilikuoa.
Madumba gani?
Na wa mtu alikuwa na bwana mwingine na anaacha mtoto.
naitirana muone.
Na hujui. Hiyo kitu ya kawaida.
Si ya kawaida.
Mungu alikuna mahali nilipeleka hawa. Nyinyi ndio mnaenda kumkichukua picha za watu, sijui mnapeleka wapi.
Kwani huyu ndio wa kwanza kuoleka na mzee wazee wengi?
Nashangaa.
Si hii Kenya wazee wa mama wanaachwa wanaenda wana move on. Ni nini wewe?
Shida hakuna shida hapo, hata mtu akiolewa na mabwana wa 10.
Kwani shida iko wapi? Hata saa hii mimi nikipata mzee nitaoleka tu.
Ni nini shida?
Sasa ukipata unaoleka na
Naoleka. Kwani shida iko wapi?
Si bora maisha iendelee, Oscar.
Si bora maisha iendelee.
Bora ukuwe sawa.
Ni nini ni kama eti tunakaa ni kama eti tunabishania nini? Msichana ukiwa hata huyu akikuacha tutatafuta mwingine. Wasijaribu kukutishia.
Kwa hiyo wewe ndio unawatafutia, unamtafutiaga mabwana.
Hata naweza mtafutia. Wewe unaona wasichana wangu, wewe unaona ni kama vitu za kurokota. Wewe usiwaangalie, wewe unaona? Ndio maana unataka ule mwingine.
Simtaki, nimpeleke wapi?
Mtu hata hana adabu. Unataka msichana Sister Bella upeleke wapi? Unataka Sister Bella upeleke wapi?
Amekosa bibi mama.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Amezeeka, anaona sasa.
Kwanza umepata, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Amekosa bibi, hana kazi ya kufanya sasa.
Umeongea. Mama, sitafutie kijana wako
Mimi nataka kulea mtoto bibi mwingine wa nini sasa?
Na unang'ang'ana
Sitafutie msichana wako kijana
Mimi si kama wewe
na Oscar.
wako.
kurukaruka kwa mandoa, ati hii ndoa hii, natafuta mwingine wa kuoa nini?
Na unajua utazeeka bila.
Umezeeka, umezeeka.
Utazeeka bila.
Si nimezeeka lakini niko na mtoto, niko sawa.
Itabidi tu ule huyo mtoto. Ukubali kule.
Niko sawa. Niko sawa. Hiyo haina shida.
Ndio umezeeka.
Kuzeeka kwani ni crime kuzeeka?
Sasa ukizeeka na una bibi sasa hey, kai msichana wangu.
Lakini sasa madhe, ukisema mtu akizeekana bibi, na wewe tuseme mtu akikuaccuse labda umezeeka una bwana, unaona ni zinaingiana kweli?
Kwani kuna shida? Sindakubali. Sio ni situation tu nakubali.
Na kwani itakuwa vipi dhidi ya kijanangu?
Nimezeeka mimi nakubali nimezeeka.
Lakini hiyo maneno ninaikanusha kabisa. Kijanangu atapata mwanamke mwingine, na ndio nikataka kuleta hii mambo yote kwa kamera, ndio wakati atakuja apate msichana mwingine aoe. Hii itakuwa evidence ya kwamba hiyo kitu ilisha. Huyu kijanangu Mungu atambariki tena. Siwaiona hiyo miguu zako zikirukaruka kwangu.
Akuje kufanya nini?
Hata huwezi niona.
Akuje kufanya nini? Unaweza enda kwake?
Siwezi jaribu. Mzee kama huyu unapeleka wapi?
Unaweza enda kwake?
Nifanye nini?
Ukienda nitakufanya kama huyu sisako.
Nifanye nini?
Uende kufanya?
Mzee kama huyu tunapelekana naye wapi?
Utamfanya kama sister yake aje?
Sini sisake si unaona nimekwambia nitamlali juu anaweza saidi aje na mtu kama huyu.
Ulimfanyianga nini?
Anajua tu yale yote sisake amepitia.
Atamtupa, atamtupa, atamfukuza yeye.
Ameona yale yote sisake amepitia. Alafu sasa anaenda kusaidi na mtu kama huyu. Huyo ni mtoto ama ni shetani umezaa?